Kwa majina?
Asante. My name's Otieno Nancy. I'm from Kisumu and I'm one of the victim of the CRB. Let me say that I took a loan of 30,000 and I oh, nilichukua, oh, Kiswahili, nilichukua loan ya elfu 30,000 nikaweka kwa biashara ya duka. Sasa unajua kwamba biashara haikufanya vizuri because of unapata kwa area moja penye mko watu wako na biashara, like people are doing the same business, watu wanafanya biashara moja. Kama ni duka, like mimi naishi kona maji, unapata kwa hiyo area moja of 100 meters mko na duka karibu 10. How do you expect mtu kulipa 30,000 within one month? So I'll request maybe like M-Shwari, which is the most yenye ni common sana, wapatie watu wa good duration of time ya kulipa loan, ndio mtu unaweza lipa, sio ati baada ya one month ushakukukimbiza CRB. That one won't help because utanieka CRB, nitachukua loan kwa Tala, kuna Absa, kuna KCB, kuna avenues zingine za loan. Sawa, wasieke tu ati after hiyo duration wanashachukua. So their way of recovery si poa. Then they keep on wanakupigia, wanakupigia, mtu anakupigia simu, mtoto ndiye amereceive, ati ambie mama yako ako na loan. Si mama yake anajua ako na loan, atafanya nini? Atalipa.
Asante sana, wacha tupate wa mwisho.
Kwa majina naitwa Neville Opio. Mimi naweza sema ati deni ni tamu. Tafadhali chukueni deni na msiogope kuchukua, kwa sababu deni ni kama sukari. Ukishaikula vizuri, saa zile inakuja unapata kama ni kama saa ya kulipa ni kama uko na diabetes, eh? Inakuwa na diabetes. Na msiogope kuchukua loan kwa sababu hata serikali yetu ya Kenya hatujawekwa kwa CRB ya China. Sasa CRB ya Kenya mkiwekwa, msiogope kwa sababu nasikia saizi the number that tumewekewa kwa CRB tuko 14 million. Hatujafika 1 billion kama deni yenye tuko nayo. Sasa tafadhali chukueni deni, na tukikosa kulipa pia ni kwa neema. Tunaomba tu mtuwekee waiver zingine kidogo tu, kwa sababu sisi ni wacha Mungu na hata duniani mbinguni bado tuko na deni ya Jehova.
Asante.